Kwa hivyo tumrudie Bwana, tumwambie ni asante. Bwana apewe sifa. Nimesimama mbele yenu, naitwa Pastor Peter Irungu Guchu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Tunaendelea tu safari, naenda tu na njia ya imani, nikijua kama Bwana amenishika mkono lazima nitafika. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tu nasikia wakati huu nimenyenyekea mbele zenu, mbele ya Mungu, nikisema ni asante. Bwana apewe sifa. Situpigie Bwana makofi mazuri. Nataka tushiriki neno pamoja nanyi, neno ambalo ni la Mungu katika kitabu cha Agalatia. Bwana apewe sifa. Agalatia 6. Bwana apewe sifa. Agalatia 6. Nataka tusikie neno la Mungu, na Mungu najua ako na kusudi jema, ako na mpango mwema kwa neno lake kwa ajili ya utukufu wake. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuanzie tu hapo 14. 14, Galatians 6 from verse 14. Some.
No niĩ-rĩ, ndĩroaga kwĩgooca nĩ ũndũ o wothe, tiga o ndĩgoocire nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Mwathani witũ Jesũ Kristo.
Amen. Bwana wetu apewe sifa. Huyu ni Paul alikuwa anaongea na wana wa Galatia. Bwana wetu apewe sifa. Paul ananena kama vile sisi huishi na tunaishi maisha ambayo ni ya kiroho na ambayo tunaishi hapa ulimwenguni. Bwana wetu apewe sifa. Na Paul akiongea, hebu nisomee kwa Kiswahili.
Sijamaliza.
Hebu kwanza tusome hiyo. 14. Ama kwanza maliza dada. Ndio maliza.
No niĩ-rĩ, ndĩroaga kwĩgooca nĩ ũndũ o wothe, tiga o ndĩgoocire nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ waguo-rĩ, maũndũ ma gũkũ thĩ nĩmambĩtwo mũtĩ igũrũ nĩguo mathengere, na niĩ ngambwo mũtĩ igũrũ nĩguo ndĩmathengere.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Bwana apewe sifa. Paulo akiongea na Galatia anawaambia ati na yeye hana budi yeye kujiinua, yeye hawezi kujiinua. Bwana wetu apewe sifa. Yeye asijiinue. Bwana wetu apewe sifa. Yeye asipokee utukufu. Bwana wetu apewe sifa. Yeye asije kujiinua kwa jambo lolote. Praise the name of the Lord. Bali akajiinue kwa msalaba wake Bwana. Juu kwa huo msalaba mambo yote yametandikwa msalabani ndio amuondokee. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Paul anataka kusemaje? Anataka kunena aje kwa hii neno akiongea na Wagalatia? Bwana wetu apewe sifa. Alikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa ya kujiinua. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mambo mengi sana ambayo yeye angejipiga kifua nayo. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi juu hata tukiangalia hata zile vitabu hata Paul ameandika. Bwana wetu apewe sifa. Lakini yeye anasema kupitia huo msalaba mambo yote ambayo yakifanya ajiinue Yametandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Bali anasema yeye hatajiinua, lakini atajiinua kwa msalaba. Bwana wetu apewe sifa. Ni kama siku hii ya leo, Bwana wetu apewe sifa. Tumefika mahali sisi tunataka kupokea tu utukufu wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kuna yale jukumu tumepewa. Bwana wetu apewe sifa. For example, wewe uko pahali hapa kwa kanisa. Bwana wetu apewe sifa. Pengine wewe ndiye uongoza, I'm sorry. Pengine wewe ndiye uongoza sifa. Bwana wetu apewe sifa. And I'm saying so juu kuna wakati miaka hapo mbeleni nisasikia hapa ati mimi huimba na kusifu lakini naenda nyumbani tu bila kitu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe unapokea utukufu, unataka wewe uinuliwe, na ndio unaona unastahili ukiimba ama ukifanya jambo kwa nyumba ya Bwana lazima upatiwe kitu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Paul ananenaje kwa hii neno? Anasema haya mambo yote ambayo sisi hujiinua nayo siku ya leo, haya mambo yote ambayo tunaona, ambayo tunajisikia tunaweza tunatenda na inaweza kutupatia sifa, yeye anasema yote yametandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri ujiweke hapo pahali. Bwana wetu apewe sifa. Uone kama wewe unanena kama Paulo. Bwana wetu apewe sifa. Uone kama wewe kuna mambo ambayo wewe hujiinua. Praise the name of the Lord. Uone kama kuna jambo ambalo wewe umesimamisha mbele zako, ndio wewe uinuliwe badala ya msalaba uonekane. Bwana wetu apewe sifa. Juu siku hizi tukienda kila mahali, hata ukitaka kujulikana wewe ni mtumishi wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Hata kwa benki unaenda na kora, na sio kwa kanisa ulikuwa unaenda, au unaenda kuhudumu. Praise the name of the Lord. Sababu yale mambo yote ya kitambo, yale mambo ya awali haijatandikwa msalabani. Praise the name of the Lord. Unataka kila pahali unapita watu waone wewe ni mtumishi. Praise the name of the Lord. Yale mambo yale ya kimelala wakati huko umeokoka imetandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Ama unaendelea tu kujiinua dhidi yake. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio Paulo anasema mimi sitajiinua. Bwana wetu apewe sifa. Kwa vyovyote vile, hakuna jambo hata moja anabakisha. Praise the name of the Lord. Hakuna hata moja. Bali nijiinue tuna kwa msalaba, ambao mambo yote ambayo nilikuwa naona kama ni ya manufaa, mambo yote ambayo nilikuwa naona, huyo ndugu nilikuwa naona kama ndiye manufaa yangu, nikamwacha. Bwana wetu apewe sifa. Huo ukaya yale madhabahu tulikuwa tunashiriki pamoja na wale watu tunaitanishwa na wao. Bwana wetu apewe sifa. Nikaiacha ikatandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo sio mimi naishi, ni Bwana uishi ndani yangu. Juu yale mambo ambayo nilikuwa nakibiria, ile furaha nilikuwa naona kama ndio nguvu, yale mambo nilikuwa naona kama ndio uhai wangu. Praise the name of the Lord. Yametandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo, hebu jiweke hapo pahali. Bwana wetu apewe sifa. Na usimame na uone nimesimama wapi. Bwana wetu apewe sifa. Mambo ya hapa ulimwenguni na ni mengi sana. Bwana wetu apewe sifa. Hao mambo anasema, hao mambo ya huku ulimwenguni ndio imesulubishwa na ndio ikaniondokee wakati umepokea Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Somea 15.
Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro wa kũrua ndũrĩ bata, o na kana kwaga kũrua, tiga o atĩ mũndũ agarũrũke atuĩke mũndũ ũngĩ mwerũ.
Amen. Bwana wetu apewe sifa. Hayo mambo yote ambayo tunaona, kutahiri ama kutotahiri, Bwana wetu apewe sifa. Kuokoka ama kutookoka, Bwana wetu apewe sifa. Kubadilika mienendo, Bwana wetu apewe sifa. Kubadilisha njia zako, Bwana wetu apewe sifa. Huwa siku hizi tukikutana katika mikutano, katika halls za shule, Bwana wetu apewe sifa. Kama ni mzazi unaenda, tunakuta tuko kwa horo imetoka hapa mpaka huko Lakini each and everybody is saved. Praise the name of the Lord. Sisi wote tumefanya nini? Tumeokoka. Lakini hayo mambo ambayo ulikuwa unaona kama ni ya maana ishasulubishwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kubadilika ndio uwe mtu mwingine mpya. Bwana wetu apewe sifa. Ndio hayo mambo ya kuondokea yale yalitandikwa msalabani. Hiyo ndio ile jambo ambalo liko na manufaa mbele ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Ndio ukatende, uenende na njia zake Bwana. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu utahubiri hata kwa mienendo na matendo yako. Bwana wetu apewe sifa. Ule aliyegarurukire, ule ashapinduka, unamuona njia zake tu, sio kunena. Bwana wetu apewe sifa. Matendo itanena na itaongea sana kukuhusu wewe. Bwana wetu apewe sifa. Saa ingine hata ushuhuda unaenda tu unatoa na nyonaga ta wĩ mũhonoku mũndũ ũyũ. Praise the name of the Lord. Kwa matendo, kwa njia ya upole ambayo wewe uenenda nayo. Bwana wetu apewe sifa. Wokovu saa ingine hata kwa vijiji vyetu hupotea, hata huonekani. Bwana wetu apewe sifa. Kama wewe ndiye kasuku ya mji wa kwenu, itaonekana aje? Bwana wetu apewe sifa. Ugojea ndingĩkwo ũguo. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Watoto wakicheza nje, wewe unagojea tu wako alie kidogo, utoke na vita, na ni watoto wanacheza. Bwana wetu apewe sifa. Ni watoto. Neno la Mungu linasema wakati nilipokuwa mtoto mimi nilitenda kama nani? Kama mtoto. Lakini wewe unatoka. Hawezi tena kufanya mtoto wangu hivyo. Bwana wetu apewe sifa. Wokovu uko wapi? Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe ubadilike, ubadilishe mienendo, ubadilishe njia zako. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anahitaji nini? Mungu anahitaji na anataka matunda ambayo ni ya wokovu. Praise the name of the Lord. Kutahiri ama kutotahiri hakuna haja. Bwana wetu apewe sifa. Lakini kubadilisha mienendo yako, kuenenda na njia ambazo ni za kiungu. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ndio Mungu anagoja, anagoja matunda ambayo iko ndani yetu ambayo yeye ataiona, na hiyo ndio mfurahisha. Bwana wetu apewe sifa. Juu yale mambo ambayo ilikuwa ni ya awali, yale ilikuwa inatuvutia, yale ya kimwili ambayo tulikuwa tunaona kama ndio inafanya tukaishi uhai. Bwana wetu apewe sifa. Hayo tayari yashashurubishwa kwa msalaba. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hatuwezi kujiinua. Siku ya leo hatutajiinua, hatutajipiga kifua, bali tutainua msalaba wake Bwana na tumwambie ni asante. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Twende 16 then.
Nao andũ arĩa othe marĩrũmagia ũhoro ũcio mĩthiĩre-inĩ yao marogĩa na thayũ, na maroiguĩrwo tha, o gwata Aisiraeli arĩa a Ngai.
Soma Kiswahili.
Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
Bwana apewe sifa. Naye yote ambaye atatenda, ambaye atakuwa wa kubadili mienendo yake, ambaye atafuata njia zake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu wakati mwingi mimi huona neno la Bwana ama hesabu yake Bwana inakuwa very easy. Kuanguka inakuwa tu ni wewe kujitakia. Bwana wetu apewe sifa. Unapatiwa, Mungu anakupatia examination na anakupatia jibu. Praise the name of the Lord. Nao wale wote ambao watafuata na wale watashikilia hiyo mienendo ambayo Mungu ametuagiza tuenende nayo, Bwana wetu apewe sifa, watapokea amani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watakuwa na amani na huruma ziwe juu yao. Praise the name of the Lord. It's a very simple thing. Kutenda tu na kubadili na kufuata nyayo zake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kutimiza yale ambayo yote tumeagizwa. Badili juu wewe ulikubali. Mwimbaji Sikushikwa mkono, sikushurutishwa, lakini bali ni mimi nilitenda na nikakuja, Mungu akanichagua. Bwana wetu apewe sifa. Ukaja kwa madhabahu na ukaokoka. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Mimi hakuna pahali nisaona wanaume wengi wakilia ni kwa madhabahu tu. Bwana wetu apewe sifa. Huko nje hawalii. Praise the name of the Lord. Hawalii. Ukakuja. Kwa hivyo wewe ulikuja ukawa na agreement naye Bwana. Ukasema nimeondokea hawa ya awali na nitakufuata wewe. Bwana wetu apewe sifa. Naye Mungu jumuliagana katika hii safari, unafuata ama haufuati? Bwana apewe sifa. Unatenda kadiri na yale ulimwagiza ama yale uliambia Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Naye anasema tukishabadilika, tukishakubali kutenda vile tuliagana na yeye, Bwana wetu apewe sifa, amani itakuwa pamoja nasi. Bwana wetu apewe sifa. Huruma itakuwa juu yetu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo yote yatakuwa mema in the presence of the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako kufikiria, ni wakati wako kujitia mahali hapa. Uone kama wewe unajiinua, uone kama wewe hutenda kadri na yale mliagana na yeye Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako na ni wakati wangu, na ndio tuone kama Mungu anafurahishwa nasi. Mungu akituangalia anaona matunda. Bwana wetu apewe sifa. Ameona kubadilisha mienendo, ameona kubadili njia zetu. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Hebu tusikie Paulo akiongea pahali pengine. Bwana wetu apewe sifa. Katika Wafilipi 3. Wafilipi 3 from verse 7. Tuanzie tu hapo.
Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ ma uumithio-rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo.
Amen. Bwana wetu apewe sifa. Paulo anaendelea kuambia Wafilipi namna gani? Yale mambo ambayo nilikuwa naona kama ni ya manufaa sana. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo jambo ilikuwa inanifanya niamke asubuhi mapema niende kwa jirani. Ate ndio siwezi kuwa sina jambo la masekenyo ndio nipokee kitu kwa jirani. Wakati nilipompokea Bwana, Bwana wetu apewe sifa, hayo mambo yote ndio nilifanya bure. Praise the name of the Lord. Wakati nilipokea Bwana Yesu, natumai tumepokea Yesu sisi wote. Praise the name of the Lord. Kama kunaye mkono juu. Wachungaji wako hapa. Kunaye? Kwa hivyo siku ya leo tunanena kama Paulo. Wakati tulipokea Yesu, wakati tulipokea wokovu, hayo mambo ambayo ilikuwa ndani yetu, ambayo tulikuwa tunaona ni ya manufaa sana, tuliyafanya na tukayaona ni bure kabisa. Bwana wetu apewe sifa. Tukajichagulia Bwana. That's why tunaonekana sisi ni wajinga tukiwacha kazi zetu. Bwana wetu apewe sifa. Tunaingia nyumba ya Bwana siku 3 kwa wiki, siku 4 kwa wiki. Kwani hamna kazi nyingine ya kufanya? Tunaulizwa hivyo. Bwana wetu apewe sifa. Hata nisaambia mtu mwingine pahali huenda restaurant, mwambie unajua leo okay, unakuwa naona huko. Na nikamwambia sasa kuna siku naendaga kanisa on Wednesday. Wakashangaa ati Wednesday ama Sunday? Nikamwambia Wednesday. Kwa hivyo Sunday hauendi? Na hata Sunday huenda. Unawacha kazi yako, si ndio? Bwana wetu apewe sifa. Hayo kutembelea marafiki. Ujue Sunday inakuwa siku kubwa sana tukitembeleana. With so many funny things. Kwenda to rivers.
Kwenda City Park kuona no. Bwana apewe sifa. Kwenda Uhuru Park. Lakini haya yote, I'm saying this because wakati sikuwa nimeokoka, sijui kama kuna mtoto wangu sijapeleka City Park na huko nini. Sunday. That's why I'm saying this. Sunday na inakuwa siku fane sana. Wakati ni wengi. Hebu enda uone watu hawakuenda kanisa. This is a golden opportunity. This is something righteous you have chosen. Praise the name of the Lord. Usijione hapa, you take it for granted by the grace of God. Bwana wetu apewe sifa. Na hauko hapa bure. Si tumebarikiwa sana asubuhi. Si tumeponywa. Si tumeinuliwa. Si tumesema hatutarudi kwa shetani. Kwa hivyo hayo mambo yote ambayo kitambo sikuwa nimeokoka, kuwa nakutana. Tulienda na Mama Jimmy wakati mwingine tukaenda Uhuru Park. Akania kitabu ikapitishiwa hapo. Akaniambia nimnunulie kitabu. Sikuwa na pesa. Nikanunua kwa uchungu. Tulikuwa tunaenda kitabu ya Mungu. Si uninunulie hii. Sikutaka kumwambia hapana. Nikanunua kwa uchungu. Tulikuwa tunaendaga nini? Crusade ya elimu. Kitambo sikuwa nakosa na sikuwa nimeokoka. Nilikuwa ikitangazwa niko huko. Tunaenda. Hebu nikwambie, nilitoa pesa kununua kitabu ya Mungu na uchungu. Hebu nikwambie vile tulifanya kwa gari. Nilikuwa nimekaa gari nyuma kwa matatu. Makanga akaitisha pesa. Nikatoa wallet. Nikatoa 500. Kati nilitoa 500, hata hao wako mbele zangu sikuwa mbele yangu sikuwa nawaona. Juu sasa ule uchungu sasa lazima ungetimia. Mimi nili stretch mkono nikapatia makanga. Tukaenda tukafika. Kufika tu hapo nikauliza makanga, akaniambia, nikamwambia nipe chini. Akaniuliza ulimpatia pesa ngapi? Nikamwambia ilikuwa 100. Akanirudishia change ya 100. Wakati tu tulikanyaga tu chini ya gari, nikasema hebu niangalie pesa yangu. Unajua mtu akiwa na pesa kidogo hakuna each and every coin unajua pahali uliitumia. Bwana wetu apewe sifa. Each and every coin unaweza kuhesabu. Hii na hii, hata ikipotea shilingi utajua. Kwa hivyo kutoa tu wallet tu nilijua. Ipeane 500 imepotea. Sikuambia Mama Jimmy. Lakini nikakaa na uchungu, nilimwambia baadaye. Praise the name of the Lord. Haya mambo ambayo nilikuwa naona hiyo Sunday, hiyo mambo nilikuwa naona ni ya manufaa sana. Hiyo ndio Paulo anasema, hiyo niliacha na nikaiona ikiwa bure kabisa. And that's why hata nikiwa na papaya ambayo imeiva sana kazini mwangu, hata nikiwa na maembe ambayo imeiva sana, siwezi enda kazi sana. Praise the name of the Lord. Nitakuja hapa juu nimeona hayo sio manufaa wakati nilipokea Bwana. Bwana wetu apewe sifa. In fact, sikuwa najua ati wokovu uko na utamu. Sikuwa najua ati mambo ya Mungu iko mazuri hivi. Bwana wetu apewe sifa. Although hata kama nimeokoka, hata wakati tu nilikuwa nimeokoka, wakati nilitoka Gachie nilikuwa nasema sitafika mahali hapa. Nilikuwa nasema hiyo kanisa ni yenu, nilikuwa naambia bibi yangu hiyo kanisa ni yenu. Bwana apewe sifa. Sikuwa najua mpango wake Mungu. Bwana niambia twende tu, hata usiseme wewe ni mshirika, lakini twende. Hapana, hiyo yenu sitafika. Sikuwa najua Mungu alikuwa amepanga yapi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tuachilie njia zake Bwana zikatimie. Na yale ambayo yote tunaona kama ni ya manufaa, hebu tukakiri kama Paulo. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuendelee hapo mbele.
Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesũ Mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe.
Amen.
Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe na ngĩcitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo.
Bwana. Amen. Bwana wetu apewe sifa. In other verses ukisoma kama ya kuna zingine za Kiingereza inasema ati nilianza kuiona kama cow dung, kama mavi ya ng'ombe. Yale mambo ambayo nilikuwa tunaitilia maanani sana, yale mambo ambayo nilikuwa tunaifuatilia sana. Bwana wetu apewe sifa. Nisome na Kiswahili ndugu.
Naam, Zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo yote ambayo ilikuwa ni ya manufaa sana kwetu wakati hatukuwa tumeokoka, hatungeenda kama mimi singeenda nyumbani Murang'a siku ingine, ni Sunday tu. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo siku ambayo inaonekanaga, hata nilikosana na ndugu zangu na cousin zangu, tulikuwa tumekuwa tumetembea Nyeri, wakiniambia every Sunday ndio tutakuwa tukikutana mikutano. Na I'm sorry, my brother who is late now aligojeka nini, aliniuliza kwa mwezi siku moja tu pita ndio tu unaona hawezi kuja ushiriki pamoja nasi. Nikamuuliza, nitatii nyinyi ama nitatii Bwana? Bwana wetu apewe sifa. In fact nilimuuliza hivyo. Na kutoka wakati huo walikaa wakijua mimi sitaki tushirikiane. Kukiwa na jambo wananiambia, lakini wanasema wewe unatuhate, wewe hautupendi. Mimi ndio first cousin, ndio the older cousin, lakini wanasema wewe. Nikawaambia hivi, kama ni siku ya Sunday mtakaa mkijua na wahiti, lakini kama ni siku ingine nitakuwa nikifunga kazi yangu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kwa kujuana naye Kristo, Bwana wetu apewe sifa, mambo yote ambayo mimi nilikuwa naona ama yale wewe ulikuwa unaona kama ni ya manufaa ama ndio nimeweka kikao mbele, ndio sasa niliachana nao na wewe ukaachana nayo, and that's why we are here today. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni wakati wako ujue. Paulo akinena, sitaki twende sana. Paulo akinena hapo chini ukisoma, alikuwa anasema hata kupitia ukoo wao yeye alitahiri kwa siku ya ngapi? Ya saba. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kupitia hata njia zile kwa ukoo wao alikuwa anataka kuonyesha hakuna jambo ambayo yeye alikiuka. Bwana wetu apewe sifa. Bali wakati aliokoka, hayo yote wakati alijuana na Yesu na akachagua Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Wakati alibadilishwa, wakati aliamua kubadili mienendo yake, wakati aliamua kumfuata Yesu, hayo mambo yote hata ya kutahiri na kufanywa nini na mambo mengine ambayo ilikuwa ni ya manufaa mbele ya macho ya binadamu, akaifanya ni bure. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ni wakati wako, nami ni pande yangu. Hebu tuache kuchukua utukufu wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tukatende kwa utukufu wake Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana wetu ainuliwe. Kwa hivyo ni sisi, ile jambo unatenda, itende ndio jina lake Bwana liinuliwe. Either unaonekana ama hauonekani. Bwana wetu apewe sifa. Tusifanye kama Wagalatia. Bwana wetu apewe sifa. Tusifanye wale kama wapumbavu. Wale lazima ukitenda lazima huu mkono. Kuna mtu ambaye hawezi kukupatia mia na anyamaze. Praise the name of the Lord. Kuna wale hata kwa kanisa wao husema nini cheka. And in fact I had, nilikuwa na mmoja. Alikuwa ananiambia kuu nini nyona ndenda kindu. Vitu za huko ni mimi hutoa pesa za kubebesha. Na nikasikia huruma kwake sana. Bwana wetu apewe sifa. Ati yeye akijihesabu kwa tu kanisa kidogo. Na yeye alikuwa anajihesabu, alikuwa anaona ati yeye ndiye ako na pesa, ndio sababu yeye hutoa hiyo 200 ya kuwekelea vitu kwa mkokoteni ndio iende kwa kanisa. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Jambo lolote ambalo unatenda kwa kanisa na njia yoyote ambayo ni ya kiroho, tenda kwa utukufu wake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe wa kujiinua juu mambo yote ambayo tunaona kama ni ya manufaa. Kutoka siku ya leo, kama kuna jambo ulikuwa umesimamisha mbele zako ambayo ilikuwa inasimama kama pingamizi, ambayo ilikuwa unajiinua nayo, iweke chini, tubu na uambie Mungu akupatie mwenendo mwingine mpya. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Badili mienendo yako Ndio tuenende na njia zake Bwana. Kwa hivyo this is a new day, this is a new day. Bwana wetu apewe sifa ya kubadilisha mienendo yetu. Kila mtu hujijua. Ukasikia mtu mwete ajijui. Ule mtu anakuwa na maringo anajijua. Kwa hivyo mtu anajua weakness yake. Hata mimi najua yangu. Kwa hivyo siku ya leo ni kukiri dhambi na makosa na kuambia Bwana, nipe njia yako, nipe hekima ndio niweze kusimama, ndio niweze kuenenda, ndio niweze kusimama na kunena kama vile Paulo alisema. Bwana wetu apewe sifa. Ati haya mambo yote ambayo nilikuwa naona ni ya manufaa, haya mambo yote ambayo siku ya Wednesday, siku ya Sunday siwezi kuonekana, ndirarira ageni. Bwana apewe sifa. Haya mambo yote ndio tunaomba siku ya leo, kwangu, kwako, tuifanye bure. Bwana wetu apewe sifa kwa utukufu wake Bwana, na Mungu anajua atatenda mema. Mungu ambariki, amtende mema ukichagua njia, ukichagua kubadili mienendo yako, nikichagua kubadili mienendo yako, na tukijua yote ambayo tulikuwa tunaona ni ya manufaa. Kama umeamua, na ni lazima uamue, lazima ukate kauli ati haya tayari yashatandikwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Yakishatandikwa hautaifuata, bali utaenenda na msalaba, utajiinua na msalaba wake Bwana. Juu yote yaliachwa wapi? Yaliachwa msalabani. Wewe utaenenda, utakanyanga nyayo zake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu atatubariki, atabadilisha kama vile ametuambia siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Atatubadilisha na tayari ashabadilisha, ashatenda kwa nyumba yake. Utukufu wote ukamrudie leo na hata milele. Na tuombe.